Wasaidia kubeba. Na juu leo ni Sunday, wacha tuanzie na verse, ndio? Ehe. Exodus 35 verse 1, and it says, "And the Lord spoke unto Moses and Aaron saying." Hata mimi sijui aliwaambia nini, mnaweza enda msome hapo chini. Eh? Unajua last week karibu nipatwe na heart attack. Unajua sister yangu ule mkubwa anaitanga wa Gloria. Alafu nikaanza kuona meme za Baba Gloria zina trend. Sasa nikashangaa mzae amefanya nini tena wallahi? Eh? Alafu sijui kama ushaijipata wakati uko na shida kabisa ndio unaendaga kanisa, na ukienda kanisa hiyo siku ndio unakuanga very attentive mpaka pastor akipreach unasikizaga kila kitu from the starting point to the ending point. Like mimi juzi nimeenda kanisa hapo, sikuwa nilikuwa nimesota, alafu pastor akaanza kupreach kanisa, nawaambia kwamba alienda mbinguni kutujengea makao mapya, nyumba za dhahabu, nyumba za kifahari mpaka alafu pastor akasema tujiombee. Sasa mimi nikiomba nilikuwa na relate hiyo preaching kwa maombi yangu. Yesu, pastor ametuambia vizuri, ulienda kutujengea nyumba huko mbinguni. Yesu, kama umemaliza yangu, komboesha unitumiange rent huko chini. Alafu hata nikwambie, usiwahi jaribu kuenda kanisa ukae na mzazi wako. Walai usiwahi jaribu. Like mimi juzi tumeenda kanisa tukakaa na mzae hapo kando. Alafu pastor ni mwenye huwa ana preach akiinvolve audience. Akaanza kupreach. Kanisa, Yesu ni mchungaji na sisi ni kondoo. Kanisa, geukia jirani yako mwambie wewe ni kondoo. Sasa mimi nilienda kugeukia mzae hivi, nikasikia ameniambia, jaribu kuniita kondoo, ujue utalala wapi? Na leo niko na jokes mingi za kanisa. Leo ni Sunday. Sasa nikitabu nikiwa Sunday school kuna mzae fulani alikuwa anakaa church huko nyuma. Alikuwa anaitwa Baba Njoroge. Alikuwa anakaa tu church huko nyuma. Lakini sasa yeye kazi yake, pastor akikuja akipreach kitu, yeye alikuwa ana respond negative. Pastor akipreach, yeye ana respond negative. Sasa kuna siku pastor alikuwa anaanza kupreach. Kanisa linaonyeshwa kwamba watu wenye wote wako hapa na hawana magari, na hawana magari, inaonyeshwa kwamba watapata magari. Na hayo magari, tunasikia Baba Njoroge hapo nyuma, yaimbiwe. Kanisa linaonyeshwa kwamba vijana wote ambao wako katika hili kanisa na hawana mabibi watapata mabibi, na hao mabibi watakuwa na ukimwi. Sasa kuna siku ingine bishop, unajua vile bishop wanakuanga wanono, alikujaga church yetu, na hapo unajua kuna kuanga na mtu kama huyo, alafu akaanza kusoma maandiko. Naye mwanamke huyo akamwambia Elisha, mimi niko na madeni mengi. Tukasikia kufai huko nyuma amerudisha, na si umlipie na vile uko na tumbo kubwa. Unajua mimi kama kuna kitu moja ilifanya nisome kwa bidii nikuje campus ni walimu wa high school. Hao walimu walikuwa wanakuja wana motivate. Wanawaambia life in campus is very simple. In fact, when you go there you are going to live a very simple life. Manze, there are very beautiful girls there. Karibu ilikuwa ukweli. Lakini ni ukweli. Mkienda huko, in fact wasichana ndio watakuwa wanawakatia, wasichana ndio watakuwa wanawatafuta. Sasa mimi nilikujanga na the same same mentality huku. Sasa venye nilikuja, nilikuwa nakuja hapa main campus, nikiona wasichana warembo wamekaa mahali, naenda hapo alafu naanza kuinvigilate ati ndio wanikatie. Kidogo kidogo nasikia wameambiana, Karo, unasikia kuna kitu inuki hapa vizuri. Unasikia amesema, by the way, nasikia kiharufu si poa, twende. Haya. Alafu kitu kingine, madem, do not judge a book, do not judge a dog, whatever. Lakini usifanye hiyo kitu. Like last semester, kuna dem fulani tulikuwa tunafanya unit moja na yeye. Nikaona huyu dem ameweza. Nikaamua acha nimkatie. Nikaenda nikamkatia, nikamrushia mistari nini nini. Alafu nikamuuliza unaweza kuwa dem yangu? Akaniambia zi. Nikamuuliza kwa nini? Like wewe unakaa joka. Madem nakaa joka? Nakaa joka? Sawa basi. Akaniambia nikamuuliza umejuaje mimi ni joka?
Like nimekuangalia hivi nikaona unakaa tu joka. Lakini Mungu halali, siku ya mtihani ilifika. Tukajipata the same room. Kwanza alikuwa amekaa hapa kando yangu. Nikasikia ameanza kuniuliza number 3, number 3. Mimi nilikuwa namwangalia hivi. Anauliza tena number 3. Namwangalia hivi. Akaniuliza mara ya tatu nikamfanyia the same thing. Alafu sasa venye tulitoka nikamfuata. Venye nikamuuliza ni nini sasa? Akaniambia Kikeke, unaweza nifanyia hivyo? Nikamwambia, sasa hapo ndio niliamua kumwambia ukweli. Wewe si nilikukatia ukaniambia mimi ni joka. Nikakuuliza aje, ulijua aje mimi ni joka? Ukaniambia uliniangalia hivi ukajua mimi ni joka. Sasa hata mimi nilikuwa nataka uniangalia the same way ndio ujue zile answers niko nazo kwa kichwa. Lakini okay, lakini huyo dem tunamuona hapa, let me apologize. Aki, I'm very sorry. Juu hata mimi sikuandika kitu. Alafu okay, naona lecturer hapa, at least represent. Makofi. Tupigie lecturer makofi hapa. Unajua kama kuna watu sionangi kama wataenda mbinguni vizuri ni lecturers na walimu. Unajua hawa watu wanaweza kuja waambie, young people, you are the leaders of tomorrow. Wana motivate vizuri. Alafu the same same teachers and lecturers wanatuletea mtihani ngumu. Kwani hamtaki tukue leaders nyinyi? Wacha ni, na kuna kitu moja huwa mnasahau. Mnazeeka na sisi tukue leaders. Walai pesa ya wazee mtaioneaga view sasa. Utakuwa kwanza utakuwa unakuja kwa ofisi, unakuja kwa ofisi. Habari ya nakuuliza unagonga unaingia. Habari yako mzee? Mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Dr. Okemwa. Umekujia nini? Nimekujia pesa ya wazee. Ulikuwa nini kabla hujazeeka? Nilikuwa lecturer Kisii University. Mzee, jina yako iko kwa system. Alafu unasikia ameendelea, lakini nilitumiwa message nikaambiwa nikuje kwa hizi ofisi zenu nikujie pesa. Ndio nakwambia mzee, jina yako iko missing kwa system kama venye ulikuwa unatuwekea missing mark. Kwani usikii wewe? Alafu nikimalizia mapenzi. Mapenzi walai, mapenzi. Wacha niongelelee mapenzi. Unajua kama kuna relationship mimi hunifurahisha, relationship za majuu. Unajua majuu, wazungu watu wakipenda hadi waki break up inakuanga tu very genuine. In fact wanaendelea friendship. Whenever you need me, I will always be there for you. Wanaambianaga na ni break up. Lakini wacha kuja Kenya. Mume date 3 months, hapana, 3 months hiyo ni marriage. 2 weeks. Mume date 2 weeks. Lakini mki break up, mkipatana kwa barabara, mnapitana kama ise coach. Lakini hata shida iko hapo, shida inakuanga ni venye nyinyi madem tuki break up, baadaye uniandikia tu text, it's over. Wewe unaandikaga text mrefu inatoshana kitabu, iko na matusi, inspiration, sijui nini. Sasa kuna best yangu juzi ameachwa na wameachana na demu yake. Sasa alikuwa anatuonyesha ile message demu yake alimtumia. Sisi tulikuwa tumecheka. Juu ilikuwa imeanza na methali. Ilikuwa imeanza hivi, tunasoma. Kweli wahenga hawakukosea waliposema. Mpaka tulikuwa tunaisikia venye tunasoma, tunaisikia sasa venye ni kama anaongea. Kweli wahenga hawakukosea waliposema kitanda ulichokilalia bado kitalaliwa na wengine. Okay, nasikia siku hizi mnaonekana na Karo. But of all the people, surely Karo. Karo na kwanza nasikianga anatumianga ARVs. Alafu anaweka kaemoji kasindano na capsules hapo. Unakumbuka vizuri tukipatana, ulinipata in a very stable relationship tukiwanga na Brayo. Ukanibembeleza, ukafanya nikaacha Brayo na alikuwa ananipatia pesa. Nikakuja kwako hata ukiwa maskini hivyo kama Ayubu. Nakumbuka tukipendana vizuri. Wale ulikuwa na boxer moja. Na ilikuwa na mashimo ni kama ulikuwa na nyama za uric acid.
Mchafu, mchafu kweli kabisa. Ulikuwa unaoga tu Manchester United ikishinda. Lakini mimi ni nani? Nilikuwa nakuchemshia maji na kupelekea kwa bafu, alafu nakuja kwa bafu tunaoga na wewe, lakini huwezi ona hivyo. And the most worst thing, the most hurting thing ni after ukioga tukienda kulala, unakumbuka vizuri ulikuwa unamaliza mechi in 2 seconds. Lakini saa hii at least nimekupikia, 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 saa hii unamaliza in 4 seconds. Lakini huwezi ona hivyo. Mwanaume ukiwahi tumiwa text kama hiyo, usiwahi rudisha, unataka muanze kubishana. Ingia kwa emojis, chagua ile emojis inasemanga ngumi ni jambo. Thank you very